Hobe echiba ne koko hobe. Echiba ne koko muli bisambo bya depuis botwa depuis bato ba emo ola. Na shibola benubi. Yanja hobe Gatuso na hobe echiba. Bitu bimu mwando ya nahabyo mu mwando bete mfulana na mwingendo. Sasa ni mwando tenda ni bobi. Bino eno kyanga tamona njiyala. Na bino eno ikyanga mumu eti ungoma depo bashi mwanji pokela masoja na manjekele benu bose muji mwanji chukuma chukuma. Na shitenda ni bobi. Shile na byamanga ni tena nenu. E mwanga elimu ondi tena nenu benu. Muhungano mwe hamu chingelo mbaka benu mule bana mana homo. Sawa tata mutamaza mutamaza ngaji. Na ishia pale baba, shina vya kusema vya mingi.
Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa B Mamba TV? Bwana uko nami mkali wako Msate KMJ da. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vas Katimeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa au hujakosea. Bwana leo kwenye bonge la update nimekusogezea bonge la update kama hili hapa. Bwana, nimemsaka mzee wangu wa faida sana, mzee ambao sasa hivi kidogo baadhi ya watu wamemisi sana, mzee Ekoko. Bwana nipo naye hapa na tunapiga story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake imefikia wapi mpaka sasa hivi. Inakuwaje brother?
Ah, salama tu.
Kwa mengine nakupata brother.
Tupo kabisa. Yeah.
Mbona kama kidogo hapo kwenye mood hivi, sijui tatizo nini?
Ah, mi nipo tu, unajua mi mwenyewe naumwa hapa. Yeah. Yani naumwa kabisa, nasikia yani dicho inanisumbua sana.
Kichwa.
Licho, yani dicho hapa inanisumbua sana.
Pole sana.
Yeah.
Okay. Labda baadhi ya watu wanataka kulijua jina lako mzee Ekoko. Hivi ilikuja kwa kazi ipi ambayo wewe kama wewe mpaka baadhi ya watu wakabadilisha jina lako na kukuweka mzee Ekoko?
Yeah, jina hilo ilikuwa ni jina kabisa, unajua ni jina la kiasili kabisa. Na ndo maana kabisa mimi mwenyewe nilipendelea jina hilo lipatikane kuvuma na liendelee kuvuma, kwa maana ni jina la kiasili, ni jina la Kibembe yani Mzee Koko. Yeah.
Hivi tukimwona mzee Ekoko tunakuwa tunamwona mtu gani?
Kimwona Mzee Koko mimi nafikiri labda bado nipo mtu wa kawaida tu. Mi bado mtu wa kawaida kwa maana bado ndo nipo kwenye soko najitafuta yani. Siwezi nikasema labda nimeshakuwa kwenye level fulani, hapana kabisa. Yeah.
Labda juzi kati hapa nilikuona wewe na Echiba Samaki mkiwa mnafanya kazi ama movie fulani hivi, lakini nilishindwa kuelewa mpaka sasa hivi tena Echiba anatoa movie lakini ushiriki katika movie za Echiba, wakati nilikuwa najua kwamba Echiba ni mtu ambaye mlikuwa mnafanya naye kazi. Kipi ambacho kipo hapo kati yako wewe pamoja na Echiba?
Yeah. Mimi naweza nikasema kidogo, najua kweli kabisa mimi na Echiba tulifanya kazi kabisa kwenye movie ambayo inaitwa Mchumba. Ukiingia mtandaoni sasa hivi kuna movie ambayo inaitwa Mchumba, utaniona kabisa pale. Mimi ni naye kabisa. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema so mimi na yeye hamna tatizo kubwa zaidi, ila utengano kidogo tu ulivyotokea, yani kuhusiana na nini na kazi ambazo nilikuja kuingia ndani ndo ikanituliza kidogo na mimi niachane naye kidogo, lakini bado tupo pamoja kabisa. Yeah.
Bado mpo pamoja
Yeah, bado tupo pamoja kabisa.
na mnafanya kazi?
Bado tunafanya kazi kabisa, ila mimi ndo bado nimejistiri kidogo kwenye kazi fulani ambayo nipo nayo kama ya kijamii yani. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba kupotea kwako wewe na Echiba ilikuwa ni sababu ya kusema kwamba Gatuso tayari alikuwa ameshaona talent yako ni nzuri na mnaweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema kwamba kutoka kwako kwa Echiba ilikuwa ni kutokana na kusema kwamba Gatuso alikutoa kule ili kwenda kufanya naye kazi. Vipi kuhusiana na hiyo vitu ambavyo vipo mitandaoni na baadhi ya watu wanazungumza kuhusiana na wewe pamoja na Gatuso?
Yeah, kwa hiyo mimi naweza nikasema labda unajua katika watu au jamii nyingi kila mtu waga yupo na habari zake yani. Yeah, mimi naweza nikasema kuwa sijui labda kuna siku gani au kuna tatizo gani ambayo watu wanaweza kajiingiza kwa vitu ambavyo hawajui. Mimi sijawahi kutoka kwenye mikono ya Echiba hao kwenda kwenye nani ya Gatuso, au Gatuso hajawa na mpango wowote ule wa kusema labda ashawahi kuja kunichukua mimi eti mimi nifanye naye kazi. Yeah, wala hatujawahi kuongea, ila waga tunakutana tu kama mtu na braza yake. Ndio gisi naweza nikaongea tu hivyo. Lakini kwenye mitandao kabisa waache habari za uongo. Mimi na Echiba bado tupo kabisa. Ila ni kazi ndo bado inatufanya tuwe difference kidogo. Yeah, ndo kama hivyo.
Na kwa mfano huenda labda maneno yao unayozungumza ikaja kujitokea Echiba akaja kwako ama Gatuso akaja kwako na kusema kwamba amehitaji talent yako kama jinsi wanavyozungumza kwamba anahitaji ya kuchukue. Wewe kama wewe unaweza kumjibu nini kama bado upo kwenye lebo ya Echiba Samaki?
Yeah, mimi naweza nikasema unajua yule ni mwanasanaa. Gatuso ni mwanasanaa mzuri sana, halafu ni mtu ambaye anajulikana sana. Yeah, kipindi anaweza akaja kwangu kuja kuniambia sijui nifanye naye kazi. Yeah, mimi ni msanii. Naweza nikajifikiria kwa maana sijawahi kupiga naye talent moja au filamu moja ambao mimi naijua au mimi naifahamu. Yeah. Kwa hiyo mtu ambaye naweza nikasema kwa kunitoa kirahisi, labda naweza nikisikia sauti ya Echiba akiniambia bana, hebu nenda hapo, naweza kuwa tayari kabisa. Lakini akija kimaejinsia peke yake, hamna kabisa. Sijao kwenye hizo nani ambazo naweza nikazipangilia ambazo zinaweza zikaja hapo mbele, hapana, sijawa huko.
Ina maana unataka kumaanisha kwamba kutoka kwa Echiba ni mpaka Echiba mwenyewe akupangie kwamba nenda kwa Gatuso?
Yes, unajua katika kundi bana, katika kundi waga kuna viongozi. Ya, na kuna viongozi na wanasema tuheshimu aliyekuwa na madaraka yake. Kipindi mtu bado ana madaraka lazima umheshimu, sio ujipangilie au ujitolee kwa maana tu Echiba ameniona tayari nimeshakuwa kwa Gatuso au Jake au nani, hapana. Ni lazima nisikie aniambie kama vile mashauri yani, ila hajawa na ule mpango wowote ule wa kusema sijui wewe sasa hivi nimekumiliki kama mtoto, hapana, bali natumikisha sheria, ndo kama hivyo ya.
Je, uliingia kwenye kampuni ama group ya Echiba Samaki pindi ambapo walikuwa wameshagawa Gatuso na Echiba Samaki kugawana, kila mmoja akawa anajibeba mwenyewe?
Ya, kwanza mimi naweza nikasema na ninashukuru sana mtangazaji kwa maana kwa kuniuliza vitu kama hivyo. Ya, mimi naweza nikasema kuna kipindi nani Gatuso alikuja kumchukua Echiba, alikuja kumchukua kwenye mikono yangu mimi. Kwa maana mimi ndo nilikuwa nikipiga naye kazi, yani tunaingia kwenye tuition fulani nini, kwenye mabadilishano ya mawazo nini, kila kitu alikuwepo kwenye mikono yangu. Lakini siwezi nikasema labda nimetoka kupitia kwa maana wameshaachana, hapana. Bali nani Gatuso alikuja kumchukua Echiba, alikuja kumchukua mimi, bado tunaye, tunafanya naye kazi kila siku. Ya, tupo kwenye marepetition nyingi sana mimi na yeye. Ya, ndo kama hivyo.
Okay. Ina maana alikuja kumchukua yani alikuja kumchukua Echiba Samaki na kwenda kufanya naye kazi. Hapo tayari ulikuwa umeshaanza kufanya kazi na Echiba Samaki.
Yani kabisa tulikuwa tunafanya kazi kabisa, yani kila siku tupo kwenye marepetition nyingi. Ya, akifika pale akituangalia, anaangalia kazi ya Echiba, anaangalia ya kwangu. Oh, kuna kipindi fulani nilitoka nikaenda Burundi, nikaenda kufanya miezi miwili Burundi. Nilipotoka Burundi kuja kurudi ndo nikaja kukuta tayari wameshaendeleza kazi. Kwanza nipo Burundi nilianza kuona kwenye mitandao, nikaanza kuwaona wenyewe wawili, nikasema jamaa tayari wameshaanza kazi. Ndo kama hivyo. Yeah.
Na ulipokuja kusikia taarifa ya Echiba Samaki na Gatuso wamegawana na kila mmoja akawa anajibeba mwenyewe kibinafsi, je, wewe ulijisikiaje na ni kitu gani ambacho kiliingia katikati ya watu wawili ambao walikuwa wanapendana kabisa?
Yeah, so mimi naweza nikasema yani kati ya watu wawili wale, unajua kila mtu anataka kujishika, mimi ndio mkuu. Yeah. Na unajua madaraka haisemi hivyo. Yeah, kuna kipindi unaweza ukawa mmoja akawa na talent kubwa, mwingine akajishusha kwenye talent ndogo. Lakini wenyewe sasa kila mtu ajikubali, yani kama kuitwa huyu ndo mdogo. Hiyo inaweza kawa ndo tatizo kubwa zaidi. Yeah. Na unajua wanakuambia nyumba ambayo ulali hauwezi ukajua kisi gani inavyovuja yani. Yeah, ni lazima labda uingie ndani ndo unaweza ukakuta kabisa hii nyumba inavuja au haivuji, ndo kama hivyo yani.
Okay, neno moja kuhusiana na hao watu wawili.
Mimi naweza kasema neno moja ambayo naweza nikaitoa mimi au kama shauri. Mimi naweza kapendelea upendo uzidi tu kati ya Echiba au kati ya Gatuso au kati ya sisi wasanii wote. Yani upendo uzidi tu ndo naweza nikasema. Yani wao na upendo mmoja, na utakapokuja mmoja akimkuta mwenzake, yani mmoja ajikute kama yupo chini, mmoja ndo yupo juu, ndo kama hivyo.
Asante sana. Nashukuru.
Yeah.
Okay, labda tumalizie na jambo la mwisho kabisa la kufunga ndani yetu. Hivi tutegemee nini kwako angalau mwaka 2026 kutoka kwako Mzee Ekoko?
Yeah, mimi naweza nikasema Kuanzia mwaka 2006 ya 2026 mimi naweza nikasema kwa sasa hivi kwanza bado nina idea nyingi ambayo ninaitarajia kuifanya kama kwenye njia ya comedy ya kwetu kama jinsi mnavyonijua nyinyi watazamaji. Yeah, lakini sasa nahitaji kwenye miezi miwili nipo bado kwenye nimalizie kwenye anga zangu za kazi zikimalizika, yani ikifika mwezi wa 12 yani nina ngoma fulani nahitaji niitoe na kila mtu ataikubali yani.
Asante sana.
Yeah.
Tumalize na challenge ya mwisho. Nafikiri kwamba mwaka 2026 ama uwetu 2025 kutakuwepo na tunzo ambazo waga zinafanyika kila mwaka na baadhi ya watu mbalimbali. Na nafikiri kwamba mwaka huyu Gatuso na Echiba Samaki nafikiri watapambana kule kwenye tunzo. Ikaja kujikuta kwamba wewe umewekwa upande wa BASATA wa kukagua filamu. Nafikiri kwamba umeshaona filamu za Gatuso na umeshaona filamu za Echiba. Wewe kama wewe kwenye mwaka 2025 tunzo hii unaweza kumpatia nani?
Yeah, mimi naweza nikasema ukweli kabisa na ubora uliopo. Yeah, Echiba ni mtu ambaye anaijua sana filamu. Anajua kabisa yeye ni mwanamsanaa mzuri na anafanya kazi bila uoga. Yeah, wala asukumwi. Yeah, wala hapewa idea na mtu yoyote. Kwa maana yeye ni mtu akiweka sura chini akiinuka, yani idea zinakuja kama maji yani. Mimi naamini kuwa Echiba ni mtu ambaye atachukua hata nafasi ya kwanza. Yeah, Yeah.
atachukua nafasi ya kwanza. Una uhakika?
Huo uhakika nao kabisa.
Asante sana.
Yeah.
Okay, naam, asante sana ndugu mashabiki wa Mamba TV. Hapa na ulikuwa nami mkali wako Msati Mjeda. Nilikuwa naye hapa brother wangu mzee Ekoko. Nafikiri amekuambia mengi kuhusiana na yeye kusimama kwake ni kutokana na kazi za kifamilia. Lakini amekwambia mwaka 2026 huenda labda kuna baadhi ya vitu ambavyo atakuletea yeye kama yeye. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera si mwingine ni Jordani, mwanangu wa kizazi sana ambao unafanya uso wangu unaushika kiunyama. Sina mengi, wacha nikuambie chao.